Dakta mpenzi mtazamaji, serikali ya Uchina imeahidi kutoa ufadhili wa dola milioni 10 kwa mataifa ya Africa ili kuimarisha vita dhidi ya uwindaji haramu. Waziri Mkuu wa Uchina Li Qiang, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari katika ikulu ya Nairobi, alitangaza kuwa nchi ya Uchina itasaidia Kenya kupambana na ukosefu wa usalama. Kwenye ziara hii, takriban mikataba 17 ya kibiashara inatarajiwa kutiwa saini baina ya Kenya na Uchina.
Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uchina walifanya mkutano katika ikulu ya rais, shughuli iliyohudhuriwa na baraza zima la mawaziri. Kwenye hotuba yake, rais aliweka bayana kwamba Kenya itaendelea kushirikiana na Uchina katika biashara.
Our talks on the agreements we reached this morning covered a variety of matters, including the protection of our national heritage and our region's peace and security.
China is ready to enhance its high-level exchanges with Kenya. And at the same time, we also want to work with Kenya to boost our cooperation at all levels involving both. And in the next few years, the Chinese government will contribute $10 million US for that purpose.
Hotuba ya rais haikutapatapa na maneno pale ujumbe kwa nchi za magharibi uliwekwa wazi.
China has secured a place of honor in the history of Kenya's economic development.
Kesho ni siku ya kutiwa saini kwa mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli itakayotoka Mombasa na kuunganisha nchi za Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Marais Yoweri Museveni, Paul Kagame na Salva Kiir watakuwepo hapo kesho. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Uchina imeahidi kufanya ushirikiano wa karibu wa kibiashara baina yake na Jamhuri ya Kenya. Na hii leo tumeshuhudia kuundwa kwa baraza maalum la kutoa ushauri wa kibiashara baina ya nchi hizi mbili. Frank Otieno, KTN Leo katika Ikulu ya Rais, Nairobi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeamrisha kuanzishwa kwa operesheni ya kuwasaka wachuuzi wanaouzia wanafunzi peremende zenye dawa za kulevya. Gavana Hassan Joho ameamrisha kubomolewa kwa maduka yaliyojengwa karibu na shule kinyume na sheria. Ferdinand Omondi na taarifa hiyo kutoka Mikindani.
Ubalozi wa Ujerumani nchini ulikuwa ukikabidhi rasmi shule ya msingi ya Mikindani kwa serikali ya kaunti ya Mombasa baada ya ukarabati wa hali ya juu. Shule hii ambayo sasa inajivunia mijengo ya kisasa ikiwemo maktaba kitawanufaisha wanafunzi 1700 kila mwaka, lakini huenda baadhi yao wanatumia madawa ya kulevya bila kujua.
Peremende zinauziwa wanafunzi, kumbe si peremende.
Kulingana na Marwa, peremende hii inayojulikana kama Quick Puff imewekwa madawa ya kulevya na kuuziwa wanafunzi na wachuuzi ambao mara nyingi huweka vibanda karibu na shule za msingi na upili. Gavana Hassan Joho sasa ameamrisha operesheni kuanzishwa kudhibiti haya.
These issues of drug abuse, bars around our schools, and businesses that are illegal around our schools must stop and must stop now.
Benki ya Maendeleo ya Ujerumani imeikarabati shule ya Mikindani kwa jumla shilingi milioni 175 ikiwa mojawapo tu ya miradi hapa Mombasa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti.
Within the next couple of years, we want to construct 5 more primary and secondary schools across the city county of Mombasa.
My administration has set aside 20 million shillings in the next fiscal year for the training of 100 teachers in every sub-county.
Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, kuna msemo wa Kiswahili unasema sikio la kufa halisikii dawa. Kwa nini nasema hivyo? Idadi ya watu waliofariki baada ya kunywa pombe haramu mjini Naivasha imefikia 5 hii leo baada ya mtu mmoja kufariki katika hospitali ya Naivasha akipokea matibabu. Haya yamejiri huku viongozi katika maeneo mbalimbali ya nchi wakifanya misako na kuharibu maelfu ya pombe haramu katika maeneo ya kutengenezea pombe hizo.
Maafisa wa polisi mijini Mlolongo na Athi River walimwaga lita zaidi ya 3,000 za chang'aa baada ya msako kufanyika katika maeneo ya kutengenezea pombe haramu. Shughuli iliyokamilishwa na kukamatwa kwa watu watano na vifaa vya kutengenezea pombe hiyo haramu vikichukuliwa.
Tumeweza kupata zile vifaa ambayo zinatumiwa kutengeneza hii pombe. Tumeweza kumkamata mtu mmoja ambaye atapelekwa ashtakiwe.
Shughuli sawia na hiyo ilitekelezwa katika kaunti ya Narok na maeneo ya Matungulu na Kangundo ambapo watengenezaji na wauzaji wa pombe hizo haramu wanatafutwa kwa udi na uvumba.
Na ninasema uambie Bwana DC, tutakaa chini na OCPD na yeye, mkutano apange, tuje tukae tuongee na MC wetu, tuangalie vile tunaweza reduce pombe katika Kangundo District.
Haya yanajiri huku mtu mmoja akifariki mjini Naivasha akipokea matibabu hospitalini. Idadi ya waliofariki mjini humo sasa imefikia watu watano. Katika hospitali ya wilaya ya Kitale watu watano wamelazwa na wanapokea matibabu baada ya kunywa pombe iliyo na sumu. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Tukielekea Sudan Kusini, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wametia saini mkataba wa amani ili kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi 5 sasa. Mkataba huo pia ni wa masikizano ya kuundwa kwa serikali ya mseto, kuandikwa kwa katiba mpya, kando na kufanywa upya kwa uchaguzi na mengi zaidi.
Ilikuwa mara ya kwanza kwa aliyekuwa makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar na Rais Salva Kiir kukutana ana kwa ana tangu mapigano kuzuka nchini humo. Wawili hao walitia saini mkataba wa amani mjini Addis Ababa nchini Ethiopia jana jioni, wakitarajiwa kusitisha mapigano na kuruhusu mashirika ya misaada kuwafikia wenyeji.
This conflict must be ended peacefully. I hope the other side will also be serious.
I and my part, the party I'm leading, and the army that I'm leading will implement this agreement without any fail.
Mkataba huo umetiwa saini wiki moja tu baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry kukutana na Salva Kiir. Kerry aliwarai wawili hao kuzungumza. Maelfu ya raia wameuawa huku zaidi ya watu milioni 1.2 wakikosa makao tangu kuanza kwa mapigano yaliyohusisha makundi yanayoegemea pande zote mbili. Pande za Machar na Salva Kiir zilitia saini mkataba mwezi wa Januari, lakini mkataba huo ulivunjwa siku chache baadaye. Mapigano nchini humo yalianza baada ya Salva Kiir kumshutumu Riek Machar kwa jaribio la kupindua serikali yake. Sudan Kusini ilijitenga na taifa la Sudan miaka 3 iliyopita baada ya kura maoni kuandaliwa. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Kila panapotokea ajali, wa kwanza kufika katika eneo la mkasa huwa ni afisa wa polisi au maafisa wa utoaji huduma ya kwanza. Na huku mashambulizi yakiendelea kushuhudiwa hasa humu nchini, tunalojiuliza ni vipi mashirika ya utoaji huduma ya kwanza, kwa kimombo emergency response, hujiandaa kukabiliana na mikasa na changamoto wanazokumbana nazo. Francis Mtalaki amelipigia mbizi swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda sasa taifa limegubikwa na mashambulizi ya kigaidi, sio tu barabarani bali hata kwenye majengo ya kibiashara na mitaani. Kando na kusababisha maafa, mashambulizi haya yamewaacha wengi wakiuguza majeraha. Na pindi tu yanapotokea, wa kwanza kuagizwa kufika katika maeneo ya tukio huwa ni maafisa wa polisi na mashirika ya utoaji huduma ya kwanza. Na ndiposa tukaamua kuanza safari ya kujua kinachohitajika kutekeleza shughuli hiyo.
Thank you. Are there any police on the scene?
Ijumaa ya tarehe 2 Mei majira ya saa 11 jioni tuliungana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu waliokuwa katika pilkapilka za kuangalia iwapo palikuwa na visa vya dharura vinavyohitaji uokozi, wakielewa kuwa mwisho wa mwezi ajali nyingi hushuhudiwa.
Friday ni siku ya kazi nyingi, kwa sababu wengi wanaenda kujivinjari, weather pia ikiwa mbaya, wengine sasa hawatakuwa hawaoni barabara vizuri, accidents zinakuwa nyingi hapa Nairobi.
Calling from Nairobi West.
Katika chumba hiki wao hupokea simu kutoka kila kona humu nchini na wakati mwingine kupitia mitandao ya kijamii kama vile Twitter na Facebook. Wao pia huwa macho kutazama ni yepi yanayojiri kupitia vyombo vya habari. Gari hili la kubeba wagonjwa likiwa tayari kwa safari ya kuwanusuru majeruhi, tunaarifiwa tukae macho. Na baada ya kusubiri zaidi ya saa moja hivi, safari ikaanza. Tunafahamishwa kuna ajali katika barabara ya Mbagathi, na bila ya kupoteza wakati tunaenda moja kwa moja hadi katika eneo la tukio.
Tulitaka kujua ni changamoto zipi wanazokumbana nazo katika kazi hii.
Huwa barabara zimeshikamana, kufikisha mgonjwa tena hospitali ama pia kufika pale kwa ile scene inakuwa tena ni balaa sababu ya traffic.
Madereva ambao hawatupatii njia ikiwa tunapiga siren, na pia barabara zingine pia ziko si pana.
Hata baada ya kujitambulisha, jamaa huyu aliyekuwa amehusika katika ajali hii anadinda kupokea matibabu. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wanatueleza wakati mwingine huwa si rahisi kwa aliyehusika na ajali kukubali matibabu.
Ukipata mtu ameumia, haifai umtoe kwa gari, inafaa umhudumie akiwa pale, sababu kisa na maana unaweza mtoa tena umvunje labda mgongo zaidi.
Ghafla hali ya jamaa huyu inamlemea hata baada ya kufanyiwa huduma ya kwanza na kulazimika kumpeleka katika hospitali kuu ya Kenyatta, kwani alikuwa ameumia zaidi. Baadhi ya barabara ambazo zimetajwa kuwa hatari zaidi kwa ajali barabarani ni barabara ya Mombasa kuanzia mzunguko wa Nyayo hadi City Cabanas, vile vile barabara ya Lang'ata na ile ya Jogoo. Kando na panda shuka wanazopitia vitengo vya kukabiliana na janga au ajali, ni wazi kuwa serikali na idara husika zinafaa kuwajibika katika kukabiliana na mambo haya pindi tu yanaporipotiwa.
Darubini yetu imetufikisha saa 7 usiku, na ingawa usiku huu umekuwa tulivu, zipo sababu zake. Mojawapo ni siku kuu ya Labor Day ambapo huenda Wakenya wengi walijiburudisha. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Mbunge wa Rongai Raymond Moi ameshtumu hatua ya baadhi ya viongozi eneo hilo wanaotumia mamlaka yao kuwanyanyasa maskota. Raymond Moi alikuwa akihutubia maskota kutoka shamba la Makongeni waliofanya maandamano kupinga hatua ya baadhi ya viongozi kukiuka agizo la mahakama kuhusu ardhi na hivyo kuwanyanyasa. Moi pia ameiomba serikali kununua ekari 8,000 zaidi za ardhi ili kuwapa makao maskota 18,000 wanaoishi katika shamba hilo.
Manda aondoke, sio atu request hiyo. Tumevumilia ya kutosha. I think enough is enough. We are in a free Kenya and not in a colonized Kenya. Huyu mzungu ametufinya, ametumiza, alafu badala ya huyu DC akuja atuchunga, anakuja anatuchapa. Badala ya kutuchunga anatuchapa.
Sisi tunasema hapa, hiyo maneno ya kutuma askari na kutuma machiefs na kutuma nani ikome kutoka leo, sivyo? Kwa sababu hao watu wako na amri kutoka kotini, na ikiwa DC mwenyewe hafuati amri ya kotini, jameni, ni kuonyesha kwamba hao wenyewe wanadharau serikali ya Jubilee, sivyo?
Na mtazamaji, navuta pumzi kidogo, lakini narudi na katika sehemu yetu maarufu ya Kenya Halisi. Usende mbali.
Kaburi la mke mwenza likombo. Maana yake ni mwanamke anaweza kulaumu hata kaburi alilozikwa mke mwenzake kuwa likombo. Matumizi yake, maadui wanaogombana au kudharauliana wanaweza kusutwa kwa kuambiwa haifai kukiona kila cha mwenzako kina ila. Inafaa kutambua mema ya wenzetu hata kama hatusikilizani nao.
KTN Leo Wikendi.
Maji basi, ilikuwa ni bendi hiyo Team Love katika studio zetu na muziki wao maarufu African Woman, kwa heshima ya kina mama. Nani kama mama basi.
Tim, karibu katika studio zetu na karibu mara ya pili.
Asante.
Muziki wako haswa ni wa aina gani mnacheza katika bendi yenu?
Mziki wetu ni Afri Soul, yani African Soul.
Naam.
Mziki ambao unaingia ndani ya roho unakufanya usikie raha, yani inakupa raha hujaona dunia hii.
Naam. Aha. Na kwa nini ukaamua mtindo huu wa African Soul?
Maanake nishaona watu wengi wana tabu nyingi sana. Kwa hivyo mziki ni kama dawa, inaingia ndani ya roho inakutuliza, hata kama una madeni, hata kama mgonjwa, inakutuliza kabisa.
Aha. Naam. Aha. Aha. Umekuwa ukiimba na bendi hii umeunda kwa miaka mingapi?
Sasa hii bendi tuko nao kama muda miaka 4 hivi.
Naam.
Yeah.
Changamoto pengine kupata maeneo ya kuimba, kuuza muziki wenu, pengine mmekabiliana nazo changamoto kama hizo?
Kuna tabu nyingi za kuuza mziki, lakini siku hizi kuna makampuni ambayo yanatusaidia ya kuuza mziki wetu na kutupromote na mastudio kama vile Onward Sounds ambayo imetusaidia sana kurekodi mziki wetu na kupromote.
Naam. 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 Kwa hivyo mbali na muziki wa bendi, mko na CD zenu na DVD zenu ambazo tunaweza tukazipata.
Tuko na CD yetu tumetoa African Woman ambayo sasa inaingia sokoni sasa hii.
Naam.
Alafu pia tumetoa moja ya gospel ambayo inaitwa Trumpet Call ambayo pia inaingia sokoni baada ya wiki 2 hivi.
Naam.
Pia DVD zitakuwa ziko tayari baada ya huo muda wa wiki 2-3 hivi.
Naam. Mtazamaji, usiende mbali, tunarudi tena na Team Love na bendi yake atuimbie nyimbo hiyo special sasa kumalizia malizia taarifa, lakini kwanza navuta pumzi kidogo, narudi na taarifa za spoti. Endelea kwa nasi. Hatimaye wanariadha wa Kenya wa mbio fupi wana sababu ya kutabasamu baada ya shirikisho la riadha duniani IAAF kuidhinisha ombi la shirikisho la Kenya la kutaka kujumuisha timu ya mbio za mita 400 kupokezana vijiti. Wanariadha husika wanne sasa watashiriki makala ya kwanza ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas. Lin Wachira na taarifa zaidi.
Wanariadha wengi wa mbio fupi nchini walivunjika moyo baada ya kukosa kuorodheshwa kushiriki makala ya kwanza ya mbio za kupokezana vijiti baada ya kukosa kuandikisha muda wa kufuzu wakati wa mashindano ya mbio za mchujo. Timu ya mbio za mita 200 kupokezana vijiti kwa wanariadha wanne hata hivyo iliorodheshwa baada ya siku tatu. Timu ya mita 400 kupokezana kijiti pia imeorodheshwa na inatarajiwa kuelekea nchini Bahamas kufuatia ombi la chama cha riadha nchini kwa shirikisho la riadha duniani IAAF, kama anavyoelezea naibu mwenyekiti wa chama cha riadha nchini Paul Mutui. Timu hiyo ya wanariadha watano itaongozwa na bingwa wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola Mark Mutai, Boniface Mucheru, Solomon Boga, Alex Sambao na Vincent Koskei ambao wanatakiwa kufika kambini haraka iwezekanavyo.
We have to talk to them in training to make sure we have got that chance and must use it.
Licha ya kujumuishwa dakika za mwisho, mkufunzi Sami Rono ana imani kuwa timu hiyo itaandikisha matokeo ya kuridhisha. Timu 8 ambazo zitafuzu kwa fainali nchini Bahamas zitafuzu kushiriki mashindano ya dunia mwaka ujao nchini Uchina. Lin Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za KTN Leo Wikendi, lakini sikuachi bure. Team Love, uwanja ni wenu, zawadi kwa kina mama tukiadhimisha siku ya kina mama hapo kesho.
Sweet and beautiful. Every time I look her eyes, I love my African woman.
African woman is special. African woman is shining star. African woman is wonderful. I love my African woman. African woman is lovely. African woman is happiness. African woman is natural good. I love my African woman.
I love my African woman. She is so sweet and beautiful. Every time I look her eyes, I love my African woman. I love my African woman. She is so sweet and